Mbunifu wa shambulio ambalo lilifanyika kule nchini Israel mwaka jana 2023 mwezi Oktoba ameuawa mwaka mmoja baadaye. Na huyu ni kiongozi wa Hamas ambaye ndiye alikuwa na nafasi kubwa ya kubuni shambulio ambalo lilifanyika Israel na kuua takriban watu 1200. Kiongozi huyo wa kundi la Hamas ameuawa na jeshi la Israel ikiwa ni mwaka mmoja umepita tangu Hamas wafanye shambulio hilo kule nchini Israel na kuchochea vita vya Gaza kuanza. Na hii video ambayo unaitizama hapo inaonyesha wakati wa mwisho kabisa wa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar ambaye alikuwa mbunifu wa shambulio la Israel la Oktoba mwaka jana, ambaye alikamatwa na picha za ndege zilizo na rubani za IDF kupitia video ambayo imetolewa na jeshi la Israel. Na huu ni wakati wa kusikitisha sana kwa kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar ambaye alikuwa akimwagika damu kwa nguvu akirusha fimbo kujilinda dhidi ya ndege isiyokuwa na rubani ya IDF sekunde kadhaa kabla ya kuuawa na vikosi vya Israel huko Gaza. Ripoti ambazo zimetoka tokea jana usiku zimethibitisha ya kwamba kiongozi huyo ameuawa. Vikosi vya Israel vilivyoko huko Gaza vimethibitisha kumuua kiongozi wa kundi la Hamas Yahya Sinwar ambaye alikuwa ni msanifu mkuu wa shambulio la Oktoba 7 ambalo lilijiri kule nchini Israel mwaka jana 2023 ambalo lilisababisha vita hivyo kuibuka. Viongozi wa Israel wamesherehekea mauaji yake kama suluhu ya takriban mwaka mmoja mara baada ya wanamgambo wa Hamas wanaoongozwa na viongozi wao kuua takriban watu 1200 nchini Israel na kuwateka nyara watu wengine 250 katika shambulio lililoishangaza nchi hiyo. Inaelezwa kuwa wamewasilisha mauaji hayo ya kiongozi huyo kwa watu wa Israel kama hatua ya mabadiliko katika kampeni ya kuangamiza kundi la Hamas, wakitaka kundi hilo kujisalimisha na kuwaachia mateka 100 wa Israel wanaowashikilia. Hamas haitatawala tena Gaza. Huu ni mwanzo wa siku baada ya Hamas, amezungumza Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu.
היום הרוע ספג מכה קשה, אבל המשימה שלפנינו עדיין לא הושלמה. למשפחות החטופים היקרות, אני אומר, זהו רגע חשוב במלחמה. אנחנו נמשיך בכל הכוח עד להשבתם הביתה של כל יקיריכם, שהם יקירינו.
Na kiongozi huyo amesema bado Israel itaendeleza mapambano dhidi ya Hamas hadi watakapoweza kuwakomboa mateka wa Israel takriban 100 ambao wanashikiliwa na kundi hilo na kulidhibiti moja kwa moja kundi la Hamas. Hayo ndiyo yanaendelea kwa wakati huu na hakuna taarifa yoyote ambayo imetoka kutoka upande wa pili wa kundi la Hamas kuhusiana na uthibitisho kwamba kweli aliyefariki dunia ni kiongozi wa kwao ambaye ni Yahya Sinwar au kuna kitu kingine ambacho kinaendelea. Lakini ripoti na picha za video kama unavyoona hapo zimeonyesha huyu mtu ambaye anaonekana kwenye video ambaye Israel jeshi lake linasema ya kwamba ni Yahya Sinwar na wamefanikiwa kumuua. Lakini wakati hayo yakiendelea, vita navyo vinaendelea katika upande wa pili wa Lebanon kati ya wanamgambo wa Hezbollah pamoja na vikosi vya Israel, na matumaini ya Marekani kumaliza vita Gaza ambavyo vimechochea kuibuka vita katika ukanda mwingine ikiwemo Lebanon, na inahofiwa pia huenda pia vikaelekea Iran. Walikuwa na matumaini kupitia Sinwar kumaliza vita vya Gaza, lakini kuondoka kwa kiongozi huyu kunahofiwa pia ya kwamba huenda hilo lisifanikiwe na vita vikaendelea zaidi na zaidi. Lakini ripoti kutokea katika jeshi la Israel ni kwamba msemaji wa IDF Admiral Daniel Hagari amethibitisha kuwa kiongozi wa Hamas amefariki na ametoa picha za saa chache baada ya mauaji hayo kutokea. Na magazeti mbalimbali kule Israel yameripoti ikiwemo The Jerusalem Post ambao wameonyesha kuhusiana na namna ambavyo Israel wamefanikiwa kulipiza kisasi ndani ya mwaka mmoja tu kumuua mbunifu aliyebuni shambulio ambalo lilifanyika Israel Oktoba 7 Ya mwaka 2023 na kuua takribani Waisraeli 1,200. Lakini mpaka sasa ripoti zinaonyesha kwamba takriban watu 40,000 wameuawa Gaza na bado vita vinaendelea. Hakikisha una subscribe ili kuwa wa kwanza kuhabarika na taarifa zetu kila zinapojiri kiganjani mwako.